Bwana wa uzima utendaye maajabu. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu,
Achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia kifua, achia mara moja, achia.
Neema ya kipekee kuwa na Yesu. Matukio yanayokuja mbele ni mazito kuliko kawaida. Muda usingelitosha kuyasimulia kwa kina, lakini mambo yaliyoko mbele ni makubwa. Neema hii sasa ni ya kutumia, na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Tito sura ya 2 aliwahi kuandika ya kwamba neema ya Bwana iokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa ya kidunia. Dunia hii inapita na mambo yake yanapita. Eneo lenye usalama ni kwa Yesu peke yake. Ukiwa umefunika macho, nitamshukuru Mungu, lakini baada ya kushukuru nitaomba na wewe, nitakupa maelekezo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye mfalme wa falme, utendaye maajabu, Mungu usiyebadilika wa jana, leo na hata milele.
Asante Yesu. Asante Bwana
Hakuna Mungu aliye kama wewe Mwokozi, ila ni wewe tu peke yako Mungu ambaye umejaa neema.
Katika jina la Yesu.
Unawatambua watu hawa wanawake na wanaume na wale wote walioko mbali, Bwana, walionisikiliza, unayo sababu ya kuokoa na kuwatengeneza ili wawe salama kwa neema yako kuu, katika jina la Yesu Kristo. Tazama mtu huyu sasa ambaye anakwenda kuomba rehema kwa ajili yako. Ninaomba Baba ukamrehemu kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Katika jina la Yesu.
Kiwa unaendelea kutafakari, Kiwa unaendelea kutafakari,
Asante Yesu.
Inawezekana moyo wako na kushuhudia ya kwamba mimi ninamhitaji Yesu aweze kunisamehe ili ghadhabu yake itakayomwagwa duniani basi Bwana aweze kuniepusha nayo. Katikati yetu inawezekana bado hujampa Yesu maisha yako. Unahitaji neema ya wokovu, unamhitaji Yesu akusamehe. Au pengine inawezekana umekuwa ukiingia hata kwenye nyumba za ibada, lakini bado kuna dhambi unafanya. Mungu anakutazama, hukumu yake ni kali mno, ikija kumwagwa duniani kwa wewe uliyesikia injili hii itakuwa ni mbaya kuliko kawaida. Ni heri jioni ya leo, nani atakuongoza kuokoa na maangamizi yanayokuja? Wewe unajijua, maisha yangu nimekuwa nayachafua chafua, sio salama maisha yangu. Sogea madhabahu niombe rehema kwa ajili yako. Wengine mje huku, wengine mje huku. Wewe sifuni, nasema sifuni, Baba sifuni, Baba sifuni. Dhambi hii inayonitesa ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaikataa na kuhitaji Yesu uweze kunisaidia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu weka mikono yote kifuani sasa. Wachungaji tukae nyuma yetu tuombee watu hao. Hebu tulia, tunaenda kuombea. Kama kuna mtu mgonjwa kule, naomba usogee na wewe. Unaumwauma huko kifua, mara mgongo, mara miguu, sogea na wewe tukuombee. Wagonjwa sogeni wote. Mara kifua kinabana, mara unaota unakimbizwa, tunavunja wewe uliye mfalme wa falme, toka wewe uliye moto ulao, watazame watu hawa wanazo tabu maishani mwao.
Damu ya Yesu, Damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achia moja kwa jina la Yesu, jina la Yesu, achia moja kwa jina la Yesu,
achia kamata maisha ya Toka, toka, ya toka, toka. Haya, kwa jina la Yesu, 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 toka ndio, toka ndio, toka ndio, toka ndio, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana kutembelea uwe salama kuanzia sasa,
Achia mara moja, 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 achia mara moja.
Bwana wa uzima utendaye maajabu.
Kwa jina la Yesu.
Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Kwa mizimu, achia maisha yako kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Ewe magonjwa, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, unacheza maisha yako. Haya, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nakutendea mema. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, mtazame mama. Tazame mama. Ameshika maisha yake. Ewe shetani, ewe shetani. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia, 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 awe mzima kuanzia sasa. Pokea uzima. Bwana akuponye, uwe salama kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuponye uwe salama katika jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Unayemtesa mama, iko nguvu ya giza na mchungaji katika jina la Yesu. Toka udhaifu, roho ya dhambi, toka kwa jina la Yesu. Bwana akutendee mema.
Katika jina la Yesu, mamlaka za giza awe mzima kwa jina la Yesu. Bwana watendee mema, Bwana watendee mema, Bwana watendee mema kwa jina la Yesu. Bwana watendee mema katika jina la Yesu. Bwana watendee mema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye mfalme utendaye maajabu. Bwana usiyebadilika wa jana, leo na hata milele. Ninakushangilia kwa kuwa Bwana wastahili. Nani kama wewe Yesu? Ila ni wewe tu pekee uliye mfalme ambaye Bwana umejaa neema. Wabariki watu wako, bariki mkutano, wajalie neema na amani na utukufu wako wa kipekee. Baba, uweze kutenda kazi.
Jina la Yesu.
E Baba, ninakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yesu, wewe ni Bwana. Jina la Yesu.
Baba, naomba ubarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Asante Bwana.